Jana watu ambao mnamfollow Dada wa Taifa mlijipatia kujionea content ya bure kutokea kwenye app akiwa anazungumzia kuhusiana na huyu mshikaji dansa wa Diamond kuweza kuzamia Marekani. Sasa mimi nikapita katika page yake bwana jamaa na kuweza kuangalia vitu vingi ambavyo amevifanya fanya huku, lakini unfortunately nimekuta amefuta posti nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram, na nyingi alizoziacha ni posti ambazo za amesafiri safiri, yani kwa mfano kuna hii hapa inamuonesha akiwa ametag location ya Hollywood, California, na unaona mwenyewe hapo amepiga picha akiwa zake katika hizo stars hivi waga wanaitaga aje, I don't know, lakini pale nyuma tunamuona promoter ambaye mara nyingi amekuwa akiwapeleka wasanii huko Marekani kwa ajili ya kufanya shows. Kwa hiyo jamaa alikuwa amepiga naye, ilikuwa ni 2021. Sawa, kwa hiyo hapo alikuwa yuko katika safari ya kikazi na kina Diamond Platnumz. Sasa mshikaji bwana sasa hivi amekuwa akiposti location New York City kama hivi mnaona wenyewe, na picha nyingi ndo zimekuwa hivyo. Jamaa alikuwa ni dansa mzuri sana na alikuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, lakini sasa cha ajabu ni kwamba kuna hii posti ambayo ameiposti 4 days ago akiwa ameandika kwamba leo rasmi nimeamua kuachana na tasnia yangu ya muda mrefu sana. Nafikiri nilianza kutoka nikiwa mdogo mpaka nao najitambua, vingi nimepitia, dharau, mafanikio ndani yake, lakini umri sio rafiki. Majukumu yananiambia nikimbizane na muda ili nisije kuwa kituko kesho. Na washukuru wote mlionisupport katika safari yangu ya maisha ya kudance. Shukrani sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao aliuposti 4 days ago, bado watu walikuwa hawajajua what's going on. Sasa akawa ameposti hii picha nyingine hapa akiwa anawatakia pole kina Chino Kid, na hii ndio posti yake ya mwisho kwa siku ya jana ambapo iko one day ago, and then akawa ameposti akaiacha hivyo. Sasa waja kwenye comment wakaja na kuanza kucomment. Kuna wengine wanasema kwamba tuliotoka kwa Dada wa Taifa tujuane. So that means kwamba watu walikuwa washasoma ile post kwa Mange na kuja kujionea kwamba ama kuja kutafuta na kumjua kwamba huyo dansa ambaye ametoroka na kuhamia zake Marekani ni yupi. Kuna huyu hapa anasema kwamba da, usingetoka kihivyo, ulitakiwa uachane na brother kwa amani. So kila mtu ametoa maoni yake hapa, lakini wengi wameshangaa sana kwamba inakuwaje jamaa ameweza kutoroka pale usafini na kwenda zake huko. Lakini mi naona kama ametoa reason moja ambayo iko strong sana. Anakwambia kwamba muda sio rafiki. Ameanza kudansi zamani sana akiwa mtoto mpaka sasa hivi anaendelea na hiyo kazi. Afu ukiangalia bwana, maisha hayakusubiri wewe na wala hamrudi nyuma, yani ni mnakwenda mbele tu, una watoto, una mke na vitu kama hizo. Kwa hiyo alichokifanya yeye ameamua kwenda kujitafuta na aendelee na maisha yake ili aweze kujipata, na ndio maana akaamua kuondoka zake na kwenda kuishi zake Marekani. Sasa ukitaka kujua kwamba mshikaji aliondoka ondoka vipi hapo Marekani na inakuwaje Diamond anahusika, basi wewe nenda kwenye app ya Dada wa Taifa huko utapata details kwa kina zaidi kwamba jamaa amewezaje kumchomoka Diamond na kuhamia Marekani. Ehe, mwenyewe anasema wenyewe, I mean Dada wa Taifa mwenyewe anasema kuzamia, alizamia zamia vipi? Basi nenda kwenye app yake huko. Bwana, lipia 2000 $1 hapo ili uweze ku access hiyo app, and then utapata kujionea kitu gani ambacho alikifanya, na sio yeye peke yake. Inasemekana ni kwamba mpaka madansa wengine walikuwa nao waliweza kutimkia huko. Kwa hiyo sasa hivi hali ishakuwa mbaya huku kwa D. Na kuna baadhi ya watu ambao tumewaona wakiwa wanafanya vitu vya tofauti sana kama kina Davido, wamekuwa wakienda zao katika nchi za watu kwa ajili ya kufanya show. Mara nyingi hawabebi madansa kutoka nyumbani, wamekuwa wakitumia madansa wa huko huko. Pengine walikuwa wameshaona mbali kwa sababu wa Nigeria ndio watu ambao wanaongoza sana kwa fujo kwenye nchi za watu. Sasa inawezekana walikuwa washaona mbali, lakini sasa kwa upande wa Diamond hakuwahi kufikiria hii kitu kwa sababu haijawahi kumtokea, na pengine alikuwa anamwamini sana huyu jamaa anaitwa Bajuni.
I wanna live in the city of dreams. I got one night to get.
Anyway, sisi tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya ambayo ameamua kuianza sasa hivi ya maisha mapya, na ameachana kabisa na swala la music. Sasa kuna kitu kingine ambacho nilikuwa najiuliza na nikasema inakuwaje, kwani nani aliyemfundisha hivyo vitu hivyo? Unajua ukienda kwenye nchi za watu ukiwa mgeni lazima uwe na connection na watu fulani na nini ili wakupe mwongozo. Sasa katika pita pita zangu katika ukurasa wa huyu mshikaji nikakutana na hii posti ambapo tunaona kuna jamaa anaitwa Los Angeles Confidential akiwa amemfollow hapa and then aka screenshot na kuiposti hapa. Alafu sasa Tunaona huku kwamba ame screenshot akaipost and then akamtagi tena huyo Los Angeles Confidential, na jamaa akaja akacomment tena pale chini. Sawa eh? Sasa mimi baada ya kuiona hii posti ikabidi niangalie account ya huyo Los Angeles Confidential, ambapo nimekuta ina followers wengi sana. Yaani ni milioni 14 kasoro hapo, mnaona wenyewe ndio followers wake. Kwa hiyo huyu inaonekana ni mwenyeji wa huko America na ni mtu fulani kama famous hivi. I don't know ni famous wa nini, lakini kwa ukubwa wa hii page inaonekana ni mtu fulani hivi ambaye ni mjanja mjanja sana. Sasa nilipoona hii tu ndio red flag ikazidi kugonga kichwani kwamba huyu mwamba huyu alikuwa na connections zake ambazo alikuwa anazifanya kila akisafiri, na mwisho wa siku sasa ameamua atimkie huko mazima. Lakini za chini ya carpet zinadai kwamba jamaa bwana, mishahara ilikuwa sio mizuri usafini. Kwa hiyo sasa akaona umri unazidi kwenda, alafu nabaki bongo nafanya nini? Ukiangalia pesa ninaopatiwa haikidhi mahitaji, halafu nabaki bongo, umri unazidi kwenda. Hii si sawa bwana. Kwa hiyo ndo maana akaamua zake kujichoma na kujikataa huko alikokwenda, na maisha mengine yanaendelea huko sasa hivi. Kwa upande wa Diamond Platnumz sijui atachukua hatua gani, lakini pia sijui kama atapata kusafirisha watu wengine kwa sababu hii tayari ishakuwa ni red flag kwake. Lakini pia sijui kama atapenda yeye mwenyewe, yani ukiachilia mbali tu vizuizi vingine vitakavyokuwepo kwa upande wake, lakini sijui kama yeye mwenyewe tena atakuwa na moyo wa kuondoka na watu wake kusafiri nao, kwa sababu ukipitia katika page ya huyu jamaa utakutana na tags za location za nchi mbalimbali, ikiwemo Vancouver huko Canada, lakini pia nimeona Australia, nimeona USA kama mlivyoona hapo New York City, lakini pia nimeona nchi nyingine nyingi ikiwemo Sweden, au sio bwana? Sasa jamaa amepelekwa nchi nyingi sana. Kiufupi passport yake inaweza kuwa hata ishajaa, lakini sasa kilichokuja kutokea ni hatari kusimulia. So guys, kitu ambacho cha kufanya sasa hivi ni kuwa makini na kila mtu, yani unaambiwa trust nobody and then suspect everybody. Yani usiamini mtu yoyote alafu mshuku kila mtu, kwa sababu huwezi kujua nani ni nani yani. Sawa eh? Kwa hiyo watu bwana wanaweza wakakaa na wewe lakini wana mipango yao ndani ya mipango yako. So ili kuweza kujiprotect wewe mwenyewe, suspect everybody. Usimtrust mtu yoyote kwenye hii dunia, kwa sababu mwisho wa picha bwana, kila mtu na maisha yake. Hawezi kukaa na angalia maisha yako kila siku mtu bwana, umemwajiri mtu, umemwachia mzigo wa hela nyingi, alafu ukakaa ukisubiri kwamba jamaa atakulindia hela zako milele. No, unatakiwa ulale jicho moja wazi. Tofauti na hapo inaweza ikala kwako. So guys, mimi sina la ziada na habari ndo hiyo. Kwa wale ambao mlikuwa hamjui Bajuni ndo huyo, na tukutane tena next time. Usiache kuendelea kusubscribe yo, msiache kuendelea kubonyeza alama ya kengele. Bye bye.